Kenyans today closely followed the budget reading, raising pressing concerns around the cost of living, from fuel costs to basic commodities. Many said the economic burden on ordinary households remains heavy, and they hoped the government would reduce taxes on essential goods and bring down the cost of fuel as food prices remain stubbornly high and transport costs continue to rise. Many also expressed hope that inflation figures would finally reflect the reality felt in markets, homes and small businesses across the country.
Area zenye ziko mzuri, watu maana wameongeza pesa upande ya masomo na upande ya afya. Ile kitu tungependa kwamba wafanye ni kuweka pesa pia kwa upande ya agriculture na ijulikane imeenda kufanya nini.
Hii budget ya leo iko juu, ienda ikawa labda serikali ya Kenya itakopa pesa mingi, so ile tax ambayo itapatikana sana kwa wananchi wa kawaida itaenda juu.
Bajeti ndio imesomwa, lakini Kenya hatujafikia kile kiwango cha kuwa na bajeti kubwa. Tungeomba serikali ya Ruto iweze kupunguza vitu zingine pia. Kama hizi pesa zinazopewa CS, hizo pesa huwa zinakuwa nyingi sana, na hizo pesa huwa hatujasikia hata CS moja ako na scandal. Kwa hivyo rais, tungeomba pia hizo pesa zao ziweze kuangaliwa, na kitu nyingine pia rais, muweze kuangalia mambo ya transport, especially mafuta.
Walemavu, watu walemavu na wazee wote ambao ni wakongwe. Kuna watu ambao wanapata hii pesa ya Inua Jamii. Watu wengine wanapata na watu wengine hakuna, na wengine wote ni wazee. Unapata mzee miaka 70 hajapata hiyo pesa, hajajiandikisha. Kwa hivyo kama iko kwa hii budget ambayo inasomwa na waziri, hii pesa mingi ambayo inasomwa na waziri, kama iko hiyo pesa itolewe kwa kila mwezi, kwa kila mwezi.
Hatujui tutakuwa aje ndio to make sure that ile budget imetengwa pale pia imewafikia wenye wanafaa.
Still on the same matter.